Jise Avo Company ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa miche ya parachichi aina ya Hasi, Fuete pamoja na X Ikulu. Kampuni ya Jise Avo ni wazoefu waliobobea katika zao la kibiashara la parachichi kwa miaka mingi. Jise Avo Company inatoa ushauri wa kitaalam kwa masuala ya kilimo cha zao la parachichi. Kampuni inahakikisha mteja anayechukua miche anapandiwa na kampuni kitaalam tena bure bila malipo yoyote. Jise Avo Company inakusafirishia miche yako na kuhakikisha inafika salama popote ulipo. Kampuni imesajiliwa na BRELA mahususi kwa ajili ya uandaaji wa mbegu za parachichi. Pia kampuni imethibitishwa na taasisi ya udhibiti ubora wa mbegu TOSCI. Jise Avo Company tunapatikana Luganga, jirani na ofisi za halmashauri ya mji wa Mafinga. Waweza kutupigia simu namba 0620 429963 na 0756 771872. Fika Jise Avo Company kwa ubora wa miche iliyoandaliwa kitaalam. Jise Avo Company, fahari ya mkulima. Na mimi ni Shalom Robati. Wazazi wa wanafunzi 25 wa kidato cha tatu wanaosoma katika shule ya sekondari ya Spring Valley iliyopo mjini Iringa ambao wamekimbia shuleni hapo kwa madai ya kufanyiwa vitendo vya unyanyasaji wa kingono na mtu wanayemtaja kama meneja wa shule hiyo, wameiomba serikali kuingilia kati sakata hilo. Wazazi hao wanadai kwamba watoto wao kwa nyakati tofauti wamekiri kufanyiwa vitendo hivyo, hali ambayo iliwalazimu wanafunzi hao kwenda kuripoti jeshi la polisi baada ya kuona kwamba hakuna msaada kutoka kwa uongozi wa shule hiyo ya kidini inayomilikiwa na kanisa la Baptisti.
Baada ya kuwahoji watoto wakasema hilo swala lipo. Kuna mtoto mwingine alimezeshwa vidonge vya uzazi wa mpango 4 siku ya Ijumaa na alikuwa anataka ambake. Kuna mtoto mwingine alimvua nguo kwa nguvu lakini hakufanikiwa kufanya naye kitendo chochote.
Watoto watatu wamefanyiwa vitendo vya kikatili na meneja wa shule na wakati mwingine kufanyiwa matendo ya ngono.
Kwa hiyo sisi kama wazazi tunachoomba serikali itusaidie kwenye hili. Kimsingi sisi kama wazazi, mimi kama baba wa mtoto wangu, kitendo kile mimi kimeniuma sana. Yaani mtoto ameniambia baba nitaka kubakwa au rafiki yangu shule nataka kubakwa. Tumekimbilia polisi. Alafu mimi nikachukulia tu kawaida. Kesho mtoto wangu atashindwa kuniambia kitu kama hiki.
Kwa upande wake, meya wa halmashauri ya manispaa ya Iringa mstahiki Ibrahim Ngwada anakiri kuwa ofisi yake inalitambua jambo hilo sanjari na kueleza hatua zilizochukuliwa.
Ofisi yetu ya ustawi pamoja na elimu walichoamua ni kuwachukua wale watoto na kwenda kuwahifadhi kwenye shule yetu ya sekondari ya Lugalo. Kwa hiyo watoto wameenda kuhifadhiwa kwenye shule ya Lugalo kwa ajili ya kulisubiri hili jambo. Baada ya kuchukuliwa hatua, basi hapo sasa watoto wanaweza kurudi ama kuamua kwenda kwenye shule nyingine kadiri itakavyowezekana kuonekana inafaa.
Mkuu wa wilaya ya Iringa Mohamed Moyo hapa anatoa kauli ya serikali juu ya sekeseke hilo.
Haki na sheria inachukua nafasi yake. Kama amethibitika kweli, basi sheria ichukue mkondo wake ili iwe fundisho kwa viongozi wengine ambao wako kwenye maeneo ya shule au taasisi mbalimbali wanatumia nafasi zao vibaya kuwaghilibu au kuwadanganya au kuwatisha watoto hawa.
Hata hivyo, meneja wa shule hiyo ya Spring Valley ambaye anakumbwa na sakata hilo yupo nje kwa dhamana.